Na mtazamaji, jumba la Nakumatt lililoko pale Westlands, mtazamaji, limebomolewa hivi leo katika mojawapo ya juhudi za serikali kukinga ardhi zilizopo kwenye chemichemi za maji. Shughuli hiyo ambayo ilianza mida ya 11 asubuhi iliwezekana baada ya mwenye jumba hilo kushindwa kuzuia ubomoaji wake mahakamani. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa jumba la Ukay Center Bimal Shah, ujenzi ulifuata sheria zote zinazohitajika za kukinga ardhi zote zilizoko karibu na mito. Jumba la Ukay karibu na mto wa Kinagare ambao ni mkondo unaopeleka maji katika mto wa Nairobi ulipofurika kupita kiasi mwaka 2016. Wafanyabiashara wanakadiria hasara kubwa.
They are on air. They are on air. It's okay. We are trying to get you. We are trying to get you better shots.
The candidates who will be duly nominated by the end of tomorrow to observe the Electoral Code of Conduct and to manage their campaigns peacefully. Any deviation to it, we as IEBC, we are ready to make decision on the way forward. We don't expect any candidate to pull down the posters of their competitors. We don't expect abusive language from any of them. And this I'm emphasizing before handing over the duly nominations.
For your courage, for standing firm. I want to assure you as your colleague that we shall do oversight. Just do the bit you can and leave the difficult task to me. We shall scrutinize the usage of money and resources that belong to you. Kwa hivyo, kama kuna mtu ule ana tabia mbaya, mimi sijamgundua, lakini ikifika tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka huu, huyo mwizi ama huyo mtu anatumia pesa yenyu kwa njia mbaya, basi tutaonana na yeye.
Na mtazamaji, gavana wa kaunti ya Taita Taveta Bwana Granton Samboja amemwomba waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kuingilia kati mzozo wa mipaka baina ya Taita Taveta na kaunti ya Kwale baada ya kuibuka kwamba maafisa wa utawala wakiongozwa na machifu ndio wachochezi wakuu katika swala hilo. Aidha, amemwomba gavana wa Kwale Salim Mvurya kuandaa kikao cha dharura kujadili swala hilo chini ya siku 7 zijazo.
Vitendo huzungumza zaidi kuliko maneno.
Ukitembea Mackinnon, ukija Mackinnon Road mara mbili wala mara tatu, kila kitu kitakuwa kinafunguka. Tunakuomba mheshimiwa utembelee Mackinnon Road kama kawaida, na tunataka kura zetu kama za zamani tu tukishika tulipiga kura mwaka 64 tukampigia Danson Mwanyumba, 69 tukampigia Mwamunga mpaka 69. Kura zetu tunataka tupige Mackinnon Road. Tumechoka kutembeza tembeza na magari, tunataka kura zetu tushike Mackinnon Road kama zamani, na vitambulisho vyetu tushike Mackinnon Road kama zamani. Basi mheshimiwa, tunakukaribisha Mackinnon Road ufike, utukomboe mheshimiwa, tunataka amani tu sisi wananchi wa Mackinnon Road.
Mbona wakati wa maendeleo na shida zetu hamtuangalii? Hiyo shule yenyewe mbele CDF tangu anzishwe ni Mheshimiwa Kibaki mpaka leo hajapata CDF hata moja. Ukifika ofisini unaambia hii ni ya Kwale. Wakati wa kura hawa, wakati wa kura hawa, hapa ni Taita. Lakini wakipata kura tu basi. Bana nipatie mashamba huko, hii maneno nisizungumze. Wanapewa. Wewe usipewe, usikubali kabisa.
Hofu kuhusu mambo yale ya boundary, kusema hamtafanya kitu, wale watu wataona kweli ni waoga. Mimi niko na duka, na walivyokuwa nakuja juzi watu wa county council walikuwa wanauliza watu mara mbili mbili, umekata ya wapi? Kama uko na Taita basi ukate, leta ya Kwale. Taita hakuna, ya Kwale hakuna, basi ukate, lazima ushuru uende. So wajamaa walikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne ndio walikuja kuchukua. Tumelala. Ukiwauliza sema Wataita wenyewe ndio wanataka kuja kuchukua ushuru. Sisi tumewachia muda huo wote, hawataki kusongea. Sasa fadhali tuchukue, tumeona kamba wao wenyewe hawataki kusongelea. So tunaomba Mheshimiwa Governor ajiri vijana wanne kati ya sijui kati ya Taita Taveta mzima, wala Taita wako pale Makina, naona hakuna mwoga.
Lakini kando na shida hizo, ukosefu wa school fees, si ndio? Basi mimi kila mtu nampatia 5,000 5,000. Kwa sababu mnakaa kwa amani na upendo na ndugu zenu majirani. Na kama viongozi tutasisitiza umuhimu wa jamii zote kuishi kwa amani na upendo. Lakini mahali ni haki yetu, hatutakuwa waoga. Hatuna vita. Mimi mwenyewe siku 5 zilizopita nimezungumza na gavana mwenzangu ndugu Mvurya, tukazungumzia maswala haya haya, pendekeza kwamba kwa majuma mawili ikiwezekana, mimi na viongozi wangu na yeye na viongozi wake tuwe na mkutano ili tupate suluhu la kudumu na tusahau mambo haya. Kwa hivyo hata nacheka sana kutoka nilipokuja, naambiwa kuna ndugu zetu hapa mawada administrator kutoka Kwale wako na recorders, wana record, sijui wanajisumbua nini record, na wako pale nyuma. We una rekodi mtu akiwa kwake? Salala! Jamani, watu wamekosa kazi za kufanya, lakini tunataka mrekodi vizuri, kwa sababu tuko hapa kuwakilisha wananchi wetu. Na ukitaka ujue kidogo, saa ingine watu wanapotea njia. Hata leo maji ya sehemu hii yote yanasimamiwa na kampuni ya Tavevo. Je, Tavevo ya Taita Taveta au ni ya Kwale? Lakini ndugu zetu kumbe ni wamekimbia kunyakua mpaka ili waongeze idadi yao ya watu, ili mgao wa national revenue yao iwe juu na yetu iwe chini. Sasa huo ulaghai tumesema umefika mwisho. Kwa hivyo nimekuja hapa Kama rais wenu wa kaunti ya Taita Taveta, kwanza kusema poleni kwa zile shida mnapitia na kuhakikishia watu kuanzia leo safari hiyo ya shida zenu tunaenda kutatua. Na wale ambao wamechangia shida nyingi za mpaka ni watu wanaitwa masabuchifu na machifu. Hata hapa kuna walaghai, ndio unaona ploti moja imeuziwa watu watatu. Waziri Matiang'i na kupambana na mambo ya sukari na kadhalika na usalama, kama kuna mahali kuna historical injustices ambazo zimefanywa na machifu na machifu, ni wale wako katika sehemu hii, na wengine wanaenda mpaka barabara za Maungu. Kazi yao ni kukuja kunyakua mashamba na kugonganisha wananchi na jamii.
Na mtazamaji, katika kaunti ya Mombasa ni kuwa wanawake kwa ushirikiano na mkurugenzi mkuu wa NACADA wanataka matumizi ya ule mmea ujulikana kama mogoka kutupiliwa mbali katika matumizi yake baina ya vijana. Mtazamaji, wanasema kuwa hata wanaotumia mmea huo katika kaunti ya Mombasa ni watoto walio na miaka 10.
Wajua miadharati ni miadharati, hakuna miadharati ambayo haiathiri. Mmefahamu? Huwezi kukompea ati marungi na mongoka, huwezi kukompea bangi na mongoka, huwezi kukompea any drugs. Ni drugs ambayo lakini kuna kila drugs ambazo zina effect zake na kuna kila drugs ambazo zina zaidi ya mwenzake. Umenifahamu? Sisi tunazungumzia kwa sababu mongoka ni kwa sababu inatumiwa na vijana wadogo wadogo, inawaathiri zaidi, wanaipata kwenye open market. Umenifahamu eh? Na mongoka ni kitu ambacho kinamuumiza yule mtoto sana, kinamuumiza katika maisha, kinamuumiza kimasomo, kinamuumiza. Ndio unaona watoto wetu wengi sasa hivi, angalieni miaka ya mbele vile watu wakitumia hizo vitu vingine, lakini walikuwa hawako kama hivi sasa. Unaona sasa hivi mtoto wa miaka 12 anakushikia panga, mtoto wa miaka 13 anakushikia panga. Athari yake ni nini? Tumekuja kugundua kuwa ni hizi drugs ndio zinawafanya watumie haya mambo yote.
Imetuathiri sana kama vijana, na sote tunaona its influence on the kids. Mostly tunaona vijana wakienda kwa parties, maharusi, hizi zote mjumuiko ya hizo maharusi, mapati ndo inasababisha vijana kutumia muguka. Initially walikuwa wakitumia miraa, wakiona wazazi wao, wazazi pia tunawa influence wengine. Sasa hii muguka imekuja juzi juzi kwa sababu ni rahisi, inaweza kupatikana kirahisi na pia iko na chemicals. Ukiangalia miraa, uweke miraa leo siku moja na muguka, usubuhi muguka iko still fresh na miraa imeharibika. So tunaona hii muguka inakuwa spread sana na hiyo ndo ina
Na mtazamaji, tukitoka pwani ya Kenya ni kuwa shughuli zilitatizwa kwenye hospitali ya rufaa ya Nakuru hii leo baada ya waandamanaji kususia kazi kwa zaidi ya saa 3. Malalamishi yao yalitokea siku 5 baada ya mgonjwa kuripotiwa kupotea. Julius Waithaka mwenye umri wa miaka 56 anaripotiwa kutoweka Jumamosi iliyopita kwenye hospitali hiyo. Elfas Lagat anaarifu zaidi.
He disappeared from the hospital to where we don't know. So we are concerned as relatives who want to know where he is.
Mgonjwa huyo alilazwa kwenye wodi nambari 11 na
We have already.
kando na hayo, familia ya Joseph wanaomba msaada katika harakati ya kumtafuta mwanamume huyo mwenye umri wa makamo. Elfas Lagat, KTN News.
Na mtazamaji, hiyo taarifa mbili kuwa siku ya kimataifa ya vijana.
The big four without young people is a big blunder. Without young people, manufacturing will not work. Without young people, food security will not be achieved. These are the farmers today. Finally, Mr. Speaker, you know very well I have passed bills in this house. The 30% procurement opportunity bill is supposed to create 330 billion shillings to move in the hands and pockets of these young people. Mr. Speaker, there are big businessmen who are rich, who have been registering businesses in the names of young people, taking advantage of that provision.
People have been facing is the safety when you're looking for jobs. And many of you walked into my office and walked members of parliament that these days we are asked about clearance certificate, CRB, those documents. If you find any institution still asking youth to provide HELB certificates,
Kikuu cha Dedan Kimathi na vikombe walivyoshinda. Nyingi ya shule hizi si maarufu. Shule ya msingi ya Harambee iliyoko Nairobi ikiibuka ya kwanza kwenye kitengo cha maslahi ya watoto yaliyofadhiliwa na UNICEF.
We feel exactly.
Nchini. Aidha, shule nyingi zinatunga nyimbo na mashairi yanayogusia ajenda kuu nne za serikali.
Matibabu tunapata, bima yetu ndiyo nguzo.
Bima ya afya ikiwa ni baadhi ya ajenda hizo. Shule ya msingi ya Bweni ya Rapogi iliweza kuinua kombe hilo kutokana na shairi lao lililoelezea umuhimu wa bima ya afya.
So our is very clear. Whatever kind of ailment you have, whatever kind of persons you have in your family, you will get covered as long as you register and pay contributions to the NHIF.
Kufikia sasa mashindano yaliyohusisha shule za msingi na vyuo vya
Ya KTN, salia hapa kwenye KTN News.